Assalamu alaikum, hello everybody, karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia pilipili aina tatu: pilipili ya malimau na maganda yake. Pilipili ya pili ni pilipili ya chutney, ukwaju pamoja na pilipili ya kuponda. Na hizi chutney ni nazi, sijatumia chicha. Pilipili ya tatu ni pilipili ya maembe ya kuiva, tamu tamu kabisa. Kwa hivyo karibuni sana jikoni, tuanze mapishi yetu. Tutakapotumia kutengeneza pilipili yetu ni pilipili mbichi, malimau, nyanya, vitunguu maji, vitunguu thomu, tangawizi mbichi, garam masala, curry powder, masala na nyanya ya kusaga na mafuta ya kupikia pamoja na chumvi. Okay? So tutaanza kusaga vitu vyetu vote kabla tujaanza kupika. Okay? Okay, so tumemaliza kukatakata vitu zetu zote, nyanya, pilipili, vitunguu. Hasa hizi vitunguu hatuvisagi, hivi tutavitumia hivyo hivyo vilivyo. Alafu na limau nimelitoa maji. Mwanzo unatoa hizi konde hizi, unatoa konde alafu unatoa maji alafu unalikatakata. Hizi konde unazitolea mbali, uzitie ndani. Okay? Sasa tunaanza kusaga. Tutasaga vitunguu, thomu, tangawizi mbichi, okay, vitunguu zangu na tangawizi zimesagika. Sasa tutasaga malimau yetu, na pia kama hauna food processor unaweza tumia tu blender kusagia. Okay, na tomato alafu pia nazitoa. Sasa tutasaga pilipili, na hizi pilipili pia tutazisaga sana, lakini pia ukipenda waweza kuzisaga sana, lakini sasa mimi napenda zisagike sana, nazisaga tu kidogo zikatike tu yani. Okay, na pilipili zetu ziko sawa, ndio zimevunjika vunjika tu. Okay, tumemaliza sasa kusaga zote. Sasa tutaenda kuanza kukaranga. Okay. Na hii supu yetu ya limau tutaitia ndani ya pilipili. Tutaitumia, okay? Sasa tutaanza kukaranga vitunguu vyetu na mafuta yako tayari na sufuria hapo. Yashaanza kupata moto. Kwa hiyo nitaweka vitunguu hadi vianze kidogo, vianze kubadilika rangi tu kidogo, ndio nianze kutia kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Okay. Sasa nitaweka kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Nitavikaranga kiasi viive kabla sijachanganya vifaa vingine. Napenda sana vitunguu zangu, vitunguu viive, vitunguu saumu na tangawizi, vitunguu maji viive vizuri kabla sijaweka tomato. Sasa nitaweka nini? Curry powder kijiko kimoja kikubwa, na nitaweka garam masala pia kijiko kimoja kikubwa. Alafu hapa sasa nitaweka nini? Tomato. Sasa hapa nitachanganya kila kitu, nitaweka vote kwa pamoja sasa.
Sio limau, pilipili, vote hivi vitaiva sasa kwa pamoja. Nitaweka na yale maji yetu ya limau na pia nitaweka na masala. Masala nitaweka tu kiasi. Alafu na pia nitaweka na tomato yetu ya mkebe na chumvi. Nitavichanganya vizuri hivi. Na pia nitaongeza maji kama glasi moja hivi, na nitaongeza mafuta. Sasa maji itasaidia ili ipate kuiva. Alafu sasa hapa nitafanya nini? Nitapunguza moto. Koroga vizuri, hakikisha mwanzo vimekorogeka vizuri. Alafu pia upunguze moto wako, moto uwe mdogo. Moto wako uwe mdogo. Sasa nitafunika. Itachukua muda kama wa dakika 45 hivi hii pilipili kuwa tayari. Okay. Sasa hii ni mara ya pili kuja kuifungua pilipili na kuikoroga. Hapa ni baada ya dakika 40 sasa. Naona pilipili yangu maji yote imekauka, lakini bado nitaacha tena kama dakika 15 hivi yazidi kukauka kabisa, kwa sababu sumu ya pilipili ni maji. Sasa utakikana uhakikishe maji yote yamekauka vizuri kabisa, ndio pilipili yako itaweza kukaa kwa muda mrefu wa miezi miwili, miezi mitatu ndani ya fridge. Okay? So tutaifunika tena kwa muda wa dakika 15. Okay. Pilipili yetu sasa iko tayari kama unavyoiona, mafuta yako juu. Imekauka vizuri sana na imechukua lisali moja kukauka na kuiva kabisa. Sasa tutaiepua, tuiache ipoe ndio tuitie katika chupa. Okay? Kama mnavyoiona pilipili yetu ndio hii hapa, imeiva vizuri, imekolea viungo, imekolea ni kila kitu. Pilipili ya pili ni chutney. Okay, hivi ndio vifaa tutakavyotumia kutengeza chutney yetu, ukwaju pamoja na pilipili. Ni nazi, nazi nimeikuna, unaona? Sio machicha, ni nazi yenyewe nimeikuna. Alafu na limau, kitunguu maji, embe bichi, pilipili, kitunguu saumu na tangawizi mbichi na ukwaju. Nitatumia na chumvi na nitaweka na maji. Sasa tutaanza kutengeneza chaatini kwanza. Naanza na chutney kwanza. Kwa nitaweka nazi yetu, alafu nitaweka na embe na kitunguu nitaweka nusu, na pilipili unaweka ile size unaotaka. Alafu nitaweka na tangawizi na nitaweka na kitunguu saumu. Nitaweka na maji kiasi, alafu nitasaga hizi. Okay, naona sasa imesagika vizuri kama vile iko. Hii ni chutney sasa imekuwa tayari. Okay, chutney iko tayari sasa hii. Sasa tunaenda kutengeza ukwaju.
So katika ukwaju huu, ukwaju kwa nimeuloweka tayari, nimeuloweka kama lisali moja hivi. Sasa nitavurugua ukwaju hivi kutoa hizi konde na pia kupata huo ukwaju mzito. So nitavurugua hivi alafu nitoe konde zote. Naona nimevurugua vizuri mpaka umekuwa mzito. Sasa nitauchunga. Nitatumia hii chungio kuchunga hii ukwaju. Okay. Sasa tunaweka kando. Sasa naponda nini? Pilipili ya ukwaju. Kwa hivyo nitaweka pilipili, unaweka ile kiwango unachotaka, ukitaka nyingi, ukitaka kidogo, mimi napenda muwasho. Alafu nitaweka kitunguu maji pia tena. Nitaongeza na tangawizi mbichi hapo na vitunguu saumu pia nitaweka katika ukwaju wetu. Alafu nitaweka maji kidogo, saizi ya kusaga yani. Alafu imekuwa tayari pilipili zetu kali. Sasa tutachanganya katika hii wow. Ni kali sana. Kwa hivyo hapa nitakoroga ukwaju wetu hivi. Sasa ukwaju wetu hapa uko tayari, na vile uko mzito vizuri. Na ukiona kama uko mkali sana unaweza kuweka hani ama ukaweka sukari, lakini uzuri wa ukwaju wangu hauko mkali sana. Sasa tunaenda kutengeza pilipili. Sasa ya mwisho ni pilipili ya kusaga. So zimebakia hizi zote nitasaga pilipili, kitunguu saumu, kitunguu maji, tangawizi. Nitaweka maji kidogo kusagia, alafu tutasaga. Okay, iko tayari sasa pilipili yetu. Sasa pilipili yetu iko tayari na eka limau sasa. Hapa tutaweka limau katika hii pilipili. Hapa sikuweka limau kwa sababu hii ni ukwaju tayari wenyewe ni uko mkali. Alafu hapa niliweka embe bichi. Sasa hapa naika nini? Naika limau. Naika limau lote zima angalau iwe na hiyo test ya ngwadu ngwadu sasa ndio tunaitaka hiyo. Na pia nitaweka chumvi ile size unayotaka. Pia kwa ukwaju unaweka chumvi, kote unaweka chumvi ile size unayotaka. Sasa chatini zetu hizi zote tatu ziko tayari, unaweza kula na viazi karai, samosa, katlesi. Hizi ndio, hii ni chutney, hii ni ukwaju na hii ni pilipili ya kuponda. Kwa hivyo natumai umependa channel yangu. Naomba ulike my channel, usubscribe na pia ushare na wenzako ili wapate kuona mazuri nayo yasambaza.
Na video yetu ya mwisho ni pilipili ya maembe ya kuiva, yani maembe mabivu.
Asanteni sana. Karibuni sana jikoni. Yani hapa unapata utamu na muwasho. Mahitaji yetu ni maembe mabivu, pilipili boga ama pilipili hoho, kitunguu thomu, tangawizi mbichi, pilipili wazimu, ina majina mengi sana hizi pilipili, na tomato ya mkebe. Alafu mimi maembe haya sitaki kuyasaga, nataka nikate tu vidogo, vipande vidogo vidogo kama hivi, alafu nitapika kama nimeyakatakata hivi. Nataka wakati nayala kidogo nipate kama kuyatafuna hivi, lakini pia ukipenda unaweza kuyasaga, lakini ubao ukiyasaga yanakuwa uji. Sasa mimi wasipendi hivyo. Sasa hivi kwa hapa ndo nitakavyovisaga peke yake. Kana maji kidogo.
Imekuwa tayari. Kali. Sasa tutasaga kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Okay, sasa tuende jikoni tukaanze mapishi yetu ya kutosha. Pilipili itaka mafuta. Tutaweka vitunguu. Msishangae vitunguu vyangu ni vingi, lakini vile mimi napenda vitunguu sana. Alafu na pilipili pia ikikolea viungo ndio pale pilipili yako inakuwa tamu tamu kabisa. Sasa tunaweka kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Tunaacha vipikike hadi viive. Sasa naona vitunguu vyetu vimeiva vizuri. Sasa hapa nitaweka spices. Spices ni vizuri uzikarange na mafuta kwanza. Hiyo ni curry powder na nitaweka na garam masala. Mimi napenda kukaranga spices, unapata ile ladha wakati unaikaranga. Pilipili yako inakuwa na ladha nzuri sana, unapata utamu pamoja na muwasho. Na kupata utamu katika pilipili lazima utafute. Sasa hivi ndio kutafuta ule utamu wa pilipili. Sasa naweka maembe. Nitaacha maembe yapikike kwa muda wa dakika moja. Nitaweka na chumvi, kwa leo nimesahau kuweka chumvi. Na chumvi utaweka ile kiwango chako unachotaka. Okay. Sasa tutaweka pilipili. Na kwa kweli tomato si lazima uweke katika pilipili hii, lakini ukipenda utaweka nini? Utaweka tomato. Lakini kama hutaki tomato kwa pilipili hii sio lazima. Mimi nitaweka kijiko kimoja, lakini kama hutaki si lazima uweke. Nitaipunguzia moto wa chini kabisa. Pilipili hii itokote vizuri mdogo mdogo hadi iive. Pilipili yetu inaendelea vizuri, lakini bado haijakauka. Alafu pia nitaikamulia limau. Ukikamulia limau kuna ladha fulani unapata hapa ndani. Yaani pilipili ni tamu sana. Mkijaribu hii recipe yangu mtaipenda kabisa. Tutaifunika hadi ikauke kabisa. Wow. Kufikia hapa pilipili yetu imekauka vizuri sana kama mnavyoiona. Kwa hivyo ipo tayari kabisa kuepuliwa. Kwa sasa tunaepua pilipili yetu. Pilipili yetu ndio hii, imeiva vizuri kabisa. Kwa hivyo natumai mmependa mapishi yangu ya siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe kuna kengele itakuja chini baada ya neno subscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye.
Yeah.